Ulikuwa unajisikiaje ukiona kwenye mitandao wanapost wanasema show za Harmonize na Konde zimekuwa na watu wachache?
Siwezi kujuta na sitokuja kujuta kwa sababu tumekumbushana sisi ni vijana.
Rayvanny uko naye vizuri?
Nakumbuka tulikuwa tunashoot wa night stand yangu.
Harmonize alikuwa WCB, akaondoka akaenda kuanzisha Konde Gang.
Eti kuna mtu kaongea eti Harmonize kapanic eti.
Yeah.
Yaani mtu ambaye anacheka, anaangalia anacheka.
Alright. Ni countdown ya Amplifier on your radio right now. Millard Ayo right now niko na my boy Chinga IBRAAH in the house.
Yeah bro, yeah bro.
Inakuaje mwanangu?
Hey, bana fresh bro.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Bana, umetoka mtoni nini na hizi tattoos zilikuwepo before? Au umepiga Las Vegas, New York?
Eh, hizo hamna, zilikuwepo.
Eh?
Zilikuwepo.
Hiyo saa ilikuwepo Tanzania, umechukua mtoni?
Kila kitu kilikuwepo pia.
Kilikuwepo kutoka Tanzania.
Maybe yeah.
Eh, bana uko fresh lakini?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu.
Eh bana, nimefurahi sana kukaa na wewe.
Shukrani sana bro.
Marekani vipi mzee? Ilikuwa ni first time, najua ilikuwa ni dream, ulipenda, ulikuwa unatarajia.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda tumetembea salama, tumerudi pia. Ni jambo la kumshukuru Mungu, yes.
Yeah. Umetembelea miji gani na miji gani?
Nimetembea miji mingi.
Yeah.
Tulitembelea Las Vegas pia, tulikuwa na shows. Tulitembea pia New York, tulitembea pia nakumbuka ilikuwa LA, yeah, Hollywood pia. So nashukuru Mwenyezi Mungu, Arizona, tumetembea sehemu nyingi sana. Yes.
Ehe. Ulishawahi kwenda nje ya nchi before?
Yeah, shai kwenda Kenya.
Kenya.
Yeah.
Kenya peke yake.
Yeah, alienda kwenye media tour nakumbuka.
Kwenda Marekani kwako ilikuwa ni dream, ni kitu uliwahi kuota, kuwaza, kutamani?
Mimi siwezi nikawa muongo, yani haikuwa katika moja ya ndoto zangu, lakini kazi yangu ndio imefanya nikafikia huko, kwa sababu unapofanya mziki unategemea sehemu yoyote ambayo watakuhitaji uende ukafanye show, unaweza kwenda. So namshukuru Mwenyezi Mungu, yes.
Okay.
Yeah.
Huwa kunakuwa kuna kimbembe fulani hivi wanasemaga, ukiingia Marekani pale, ukiingia airport pale, wakati jamaa wanakuuliza uliza maswali kabla ya kukuruhusu uingie, kwa sababu wanasema kupata visa ya kuingia pale ya kwenda Marekani, sio kuingia Marekani, unaweza ukafika airport ukarudishwa vile vile, wao kwa washa kurudishwa.
Yeah. Kabisa, yes, kabisa.
Ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unawaza.
Amna, unajua akati tunatoka kuna story story hivyo aliniambia kina Brother Konde, nikaona labda panatisha sana, unajua.
Eh.
Tulivyoondoka tumefika. Asa mimi mikono yangu nikikaaga muda mrefu sana waga na sweat.
Yeah.
Kwa kila nikiweka fingerprint zinakata.
Kwenye airport pale.
Nikaona da, sio ndo safari ya kurudi tena.
Bwana. Da.
Yeah, so mwisho wa siku ikawa sawa, nikapita, yes. Namshukuru Mungu, yeah.
Show mlipiga show ngapi?
Mimi binafsi nimefanya show mbili na appearance moja.
Show mbili wapi na wapi?
Nilifanya Arizona na LA.
LA.
Yeah.
Okay, ilikuwaje? Unaweza kuzipa rate kiasi gani show zako zilifanya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, muziki wetu umekuwa umefika mbali zaidi. Yeah, japokuwa kuna watu wengine hawakuelewa nini naimba kwa sababu unaoenda kuwaimbia ni watu ambao wengine hawaelewi Kiswahili. So walikuwa wanacheza, wanafurahi, wanaona melody nzuri, muziki mzuri, yes. Lakini hawaelewi, wanacheza, wanapenda, yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
So show ambazo umezifanya kwako wewe unazirate kwenye asilimia za mafanikio?
Yes, of course. Yeah.
Okay. Na show ambazo umezifanya Harmonize ulikuwa naye zilikuwa kama show ngapi?
Harmonize nakumbuka ni show kama tatu hivi, kwa sababu show nyingine alikuwa yuko sehemu nyingine na mimi nilikuwa niko sehemu nyingine.
Ah, mligawana kumbe.
Yeah.
Eh bwana, mnakusanya vibunda tu machinga dadeki noma.
Yeah.
Bwana wewe uko Arizona, mwana yusi uko LA. Noma sana. Eh bwana, hiyo mimi nimefurahi sana hiyo, ni kitu poa sana. Ulikuwa unajisikiaje ukiona baadhi ya watu kwenye mitandao wanaposti, wanakosoa au wanacheka, wanasema show za Harmonize na Konde zimekuwa na watu wachache? Ulikuwa unawaza nini?
Unajua bro, hii ni dunia. Alafu Mungu pia alivyoumba binadamu ametuumba ili tuongee. Na hauwezi kumzuia mtu kuongea ambacho yeye anaamini. Lakini of course tuliofanya show hatukuficha chochote. Tuliposti show na watu walikuwa wanaona kabisa watu wamejaa, lakini anayeongea anaongea kwa sababu anatetea maslahi yake, labda kuna kitu anafaidika nacho labda. So I don't know. But Mimi kwa upande wangu naona iko sawa kwa sababu wanachokiongea ni tofauti na kinachoendelea. Yes.
Kuna show mlipata idadi ndogo ya watu?
Hapana. Yeah, nakumbuka kitu ambacho nilifanya kilikuwa na mimi hapa ambacho nilifanya kilikuwa na idadi ya watu kidogo, ni appearance ambayo nilifanya sehemu ambayo watu waliandaa corporate yao tu, waliandaa watu kama sasa nikasema labda yani sehemu ambayo inakaa watu wachache, hawezi kufika hata 1000 hawezi kufika ile sehemu. Yeah, so ni watu wachache. Kama wanafika labda ni 800 hivi, watu kadhaa, sio wengi. Yes. So hapakuwa na watu wengi sana alifanya appearance. Yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa sawa pia.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na habari kama hizo huwa zinakuvunja moyo, inakuondoa kwenye mood?
Cha kwanza kabisa mtu yote anapomtazama Ibraah mtambue kwamba Ibraah ni mtu ambaye ni msanii ambaye ametoka katika kipindi kigumu na amepitia changamoto kadhaa. So zile changamoto ambazo nimepitia zimenifanya kuamini kwamba sio kila anayekutusi na sio kila anayekuongelea vibaya basi anamaanisha wewe utaferi. Vitu vingine unavyoviongea vinakuja kukupa moyo na kukupa imani ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa sababu mtu anapokuja kukuambia labda Ibraah hujui kuimba, kwa upande wangu mimi naichukulia kwa njia nyingine tofauti ya kuniambia kwamba ongeza juhudi, kesho nitakuwa shabiki yako. Yes.
Bana, Novemba tuna jambo letu.
Yes, of course.
Kusini.
Yes.
Nyumbani unarudi tena.
Nyumbani kama nyumbani.
Show tarehe 27.
Yeah, tarehe 27.
Tarehe 27 ni sehemu gani?
Ni Mtwara mjini pale pale, uwanja wa Nangwanda. Yes.
Nangwanda Stadium.
Yes.
Unapiga show yako stadium mzee baba.
Kabisa kabisa, yeah.
Hii itakuwa ni rekodi yako ngapi kufanya show stadium? Nangwanda.
Nadhani itakuwa ni mara 3.
Mara tatu.
Yeah.
Ni kila mwaka unafanya?
Hapana, hizo nyingine zilikuwa ni watu wali kuna show tulienda kufanya ilikuwa ni ya Bro Harmonize, lakini pia kuna show nililipwa nikaambiwa bwana nikafanye show, kaenda nikafanya. Na pia hii ni ya kwangu kwa sababu hii show nilitangazaga before hata show hizo nyingine ambazo nishawahi kufanyaga. Lakini kuna vitu vikaingiliana kidogo katika management, wakanambia kibiashara hii inabidi kidogo iwe kwenye mkakati huu hapa, kwa ikasitishwa kidogo. Na safari nilivyorudi basi nikaomba management kwa kuwa na show zangu nyingine, lakini naomba nianzie Mtwara nimalizane na deni lao. Mimi naita na deni kwa sababu ni watu ambao wamenilea, ni watu ambao wamenikuza Ibraah mpaka nikafikia hapa nilipofika. So naenda kurudisha shukrani nyumbani. Ya, na imani itakuwa kubwa sana. Yes, itakuwa ni historia ambayo haijawahi kutokea katika muziki wa Ibraah. Yes.
Tunaelekea kumaliza mwaka.
Yeah.
Ngoma zako 5 ambazo umezikubali sana mwaka huu, sio lazima ziwe za kwako, inaweza kuwa za watu wengine.
Of course ngoma ziko nyingi na zimetoka miziki mingi tofauti tofauti. So watu najitahidi sana kutoa ngoma kali. So ngoma ziko nyingi nzuri. Na mimi napenda kusikiliza kitu chochote kizuri kwa sababu naamini kwenye kusikiliza kitu kizuri ndo kunazaliwa kizuri zaidi. Yes. Kwa hiyo mimi nasikiliza muziki wa kila aina na nasikiliza nyimbo nyingi kali. Yes.
Kama ngoma gani?
Ziko nyingi, kuna
Ongea tu.
nyimbo ziko nyingi jamani.
Tiririka Bwana Ibraah. Bwana Ibraah, tiririka ndugu yangu.
Nyimbo ziko nyingi. Ya, ziko nyingi. Wapo wasanii wengi wanafanya. So
Okay, wasanii basi hata bila kutaja nyimbo. Wasanii gani ambao mwaka huu wamekufurahisha?
mimi sipendagi sana kumzungumzia mtu. Unajua katika maisha bwana huwezi kujua mtu ukizungumzia atajisikiaje. Unaweza kumzungumzia kwa uzuri lakini yeye asijisikie vizuri.
Kweli?
Yes, of course.
Aha.
Yeah.
Huyo mtu anaweza akasifiwa akakasirika.
Kabisa. Kwa sababu aliyemsifia wenda hastahiki kumsifia. Inategemea. Yes.
Dunia ina mengi. Itabidi tu vingi vya kufahamu nadhani. Bana. Hiyo mpya.
Yeah.
Kuna wakati fulani, wakati wa mambo ya Harmonize na Kajala mahakamani, ulionekana pia kupigana madongo na baadhi ya wasanii mitandaoni.
Yeah.
Na hata kuna kama ngoma zilitoka ni kama diss track. Kabla ya hapo wengi walikutafsiri kama wewe ni mtu mpole na nini.
Yeah.
Nini kilitokea na kuna namna unajutia?
Siwezi kujuta na sitokuja kujuta kwa sababu nilichokifanya sio kitu kibaya, kwa sababu tumekumbushana sisi ni vijana, sisi wote tunajenga taifa moja. Yeah, so unapomuona kijana mwenzio anateleza, basi usikimbilie kumlaumu kwanza. Sawa ni lawama, Lazima alaumiwe. Lakini usimlaumu kwa wewe unavyoona unamlaumu wakati wewe mwenyewe una matatizo yako kibao, alafu watu hawajakulaumu. So ni kama kukumbushana tu. Yes, ni kama kuwekana tu sawa kwamba bwana usifanye hichi, kuna hichi pia umekiona. Yeah, so sina matatizo na mtu yeyote.
Rayvanny uko naye vizuri?
Yes.
Na mmeshawahi kukutana, mmesalimiana, mmeonana?
Nakumbuka nishawahi kukutana naye mara moja hivyo, yes.
Ilikuwa wapi?
Lakini nakumbuka ilikuwaga Sinza kipindi hicho, lakini hatukuwa na ubaya wowote. Hatuna ubaya wowote mpaka leo. Yes.
Okay.
Yeah.
Na unazungumziaje pale ambapo wanatokea watu wengine kama wanakuwa na maneno ya kutaka kuchonganisha wasanii? Wewe una feel vipi? Unaonaje? Unawaza nini?
Sasa hao ni binadamu. Kama nilivyosema kwamba binadamu lazima waongee, yani sisi tumeumbwa kuongea. Mwache mtu aongee anachojisikia, anachofeel kuongea, basi aongee na maisha yaendelee, kwa sababu huenda anachokiongea kina ukweli, anachokiongea hakina ukweli, lakini acha maisha yaendelee kwa sababu ukweli naujua mimi mwenyewe. Yes.
Harmonize ni mtu wa aina gani kama kiongozi wako linapokuja swala la Konde Gang imekuwa imeshambuliwa, mmesemwa, mnasemwa, mnafanya nini? Anakuwa ni mtu wa aina gani anapokuwa kwenye situation kama hizo?
Sijui nisemeje, lakini Harmonize kwa kweli mimi sijawahi kumuona Harmonize eti kuna mtu kaongea eti Harmonize kapanic eti.
Mm. Yeah.
Yaani mtu ambaye anacheka, anaangalia anacheka. Sasa huyu mimi nimemkosea nini, mbona ananifanyia hivi?
Mm. Mm.
So ni mtu humble sana Harmonize. Kwa mtu ambaye anamtazama labda hajamjua, hawezi kumjua.
Mm.
Lakini Harmonize ni mtu humble, ni mtu ambaye hivyo, yes.
Wakati watoa zile diss track, ni kitu mlikuwa mmeorganize pamoja au ulifanya kivyako?
Hapana, mimi nilitoa mwenyewe tu.
Kivyako. Kwa hiyo alikuwa hajui kama hata unatoa ngoma.
Yes. Hakujua hilo, hakujua hicho.
Ulikuwa unatetea chama.
Na hata nilivyotoa pia aliniuliza imekuwaje, nikamwambia ni kawaida tu, ni muziki, ni muziki, tunafanya muziki. Yes.
Bana, nimeambiwa unatoa albamu moja kali sana. Si kama hizi taarifa ni kweli ndugu yangu, tuthibitishie.
Taarifa ni za ukweli na tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai. Yeah, na imani kitakuwa kitu kizuri kwa sababu nimespend a lot of time kwa ajili ya hicho kitu.
Mm.
Nimekipa muda mwingi sana.
Nje ya Konde Gang kuna msanii gani ambaye unatamani ange join Konde Gang? Yaani unamuona unasema, ah, huyu astahili kuwa huko nje, alitakuwa awe Konde Gang, angekuja huku tungefanya mauaji zaidi.
Kwa kweli mimi nisiwe muongo, mimi sijawahi kutamani msanii yoyote aje Konde Gang, kwa sababu natamani Konde Music Worldwide isaidie wasanii ambao hawajatoka, walioonekana waendelee kuonekana, wasaidie watu ambao wako chini, kwa sababu mimi naamini mtaani kuna vipaji kuliko ambavyo vinaonekana.
Mm. Harmonize alikuwa WCB, akaondoka akaenda kuanzisha Konde Gang. Na ni katika swala la ukuaji.
Yes.
Umeshawahi kujiona siku moja kwenye ukuaji huo na wewe kwenda kuanzisha lebo yako?
Mimi niseme tu kitu kimoja, unajua mambo ya kutofautiana tofautiana sio mazuri, na siku zote waga tunapokaa tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki basi tuishi kwa amani. Inaweza ikatokea, lakini kwa njia nyingine, sio kwa njia ya kuwa na migogoro tofauti, labda kufikisha labda sehemu nyingine ambazo haziko sawa, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mioyo ya stara na ustahimilifu, kwa sababu sisi wote ni binadamu alafu hakuna aliyekamilika.
Mm.
So kama nitakosea, management yangu iniambie kwamba hapo umekosea, na nitawaomba msamaha kwa kujua kuwa nimekosea. Na kama watateleza pia wakubwa zangu, nitawaambia bwana, hapa wakubwa kidogo umeteleza. Yes, sisi wote ni binadamu.
Okay.
Yes.
Ishawahi kutokea au ikitokea sometimes umeteleza kitu tu kwenye kazi, yani hivyo.
Yeah.
Bwana mkubwa bosi wako Hamonenga akapata taarifa, reaction huwa inakuwaje? Anakupigia simu, anafoka, anafanya nini? Yani hivyo inakuwaje?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu bro, ni mtu ambaye hakufichagi, yani kwamba ukifanya kitu kibaya anakuambia kabisa hapo umezingua.
Mm.
Yes. So anaweza akakupigia simu, anaweza akakutumia message, anaweza akafanya chochote.
Mm.
Yeah, kwa sababu mawasiliano tunayo, kila kitu tunacho, so ni rahisi sana kumwambia mtu kwamba bwana hapo umeteleza. Yes.
Ilishawahi kutokea labda kitu gani afu akakuchana hivyo yani?
Kuna siku tulikuwa tuna shoot.
Mm.
Kuna siku tulikuwa tuna shoot, nikamwambia bwana bro, Mimi siti bwana, mimi sijaipenda bwana.
Mm.
Kumbuka tulikuwa tunashoot one night stand. Akanambia bwana, mimi ndo nimeweka hela mdogo wangu, siwezi kukuweka wewe sehemu mbaya kwa sababu wewe ni biashara yangu. Kwa kama unaona mimi nakupeleka pabaya, sawa.
Anaongea na wewe na kuangalia usoni hapo.
Nikaifikiria ile kauli. Nikaona okay sawa. Tushuti. Tukashuti na video ikatoka ni kali na ikaonekana nilivyoshuti, nimeshuti ni sehemu kali, nikaona kumbe labda inategemea ni kwa kuwa mimi naona hivi na mwenzangu anaona upande mwingine wa tofauti. Yeah, kwa sababu pia binadamu hatuko sawa ujue. Huyu anawaza hichi, huyu anawaza hichi. So namshukuru Mwenyezi Mungu hicho tu, bro hakufichagi yani, anakwambia yani kama mnafanya kitu basi atakwambia hapo umezingua. Umeandika nyimbo mbaya atakwambia nyimbo ni mbaya. Hiyo nyimbo sio kali. Yes.
Unadhani Harmonize anafanya muziki wake anashindana na mtu?
Hapana. Sio kweli.
Na yeye anashiriki vipi kwenye, kwa mfano najua Harmonize ana ubunifu, anapenda kujishughulisha, najua ni mpambanaji.
Sana.
Hiyo haikwepeki.
Yeah.
Ana namna yake anapambanaga yani, anatafuta.
Yeah.
Anashiriki vipi kwa mfano kwenye set za video zako, show zako, yani ana input kiasi gani behind the scene?
Mimi naweza nikasema yeye anashiriki kwa vitu vyote kwa sababu yeye si ndo bosi. Tunavyoleta swala mezani, sisi tunampelekea yeye. Yeye si ndo anatoa option. Kwa hiyo anaweza nikasema anashiriki vitu vyote. Yes, anashiriki vitu vyote, anashiriki mawazo, anashiriki kama kunahitajika kutoa hela pia, yeye ndo bosi. Yes.
Ni mwepesi wa kutoa hela ukimletea idea?
Inategemea, ataiangalia kwanza. Yes.
Na kuna idea gani ushawahi kumpelekea inahitaji hela akaifanyia kazi faster faster nini akaichangamkia? Yaani ni mtu aina gani kwenye ku
Ideas ambazo zinahitaji hela ndio hizo ambazo tunafanya kila siku. Kwa mfano video, unaenda bwana, unamwambia bwana video yangu bro, mimi nataka nishoot hivi, nishoot hivi mpaka hapa. Ikiwa iko kwenye njia mbaya, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye amefanya vitu vingi. Yes, na ni mtu ambaye anajua yani kuhusu mambo ya muziki. Harmonize mimi naweza nikasema sijui nini kilichobaki. Labda kujimanage mwenyewe. Lakini mimi najua kila kitu anajua kwa sababu sijui nikwambieje. Ukimpelekea kitu ambacho ni cha tofauti atakwambia kwamba hichi mimi naona hii nyimbo kwa uzito wake ushutie hivi, ufanye hichi na hichi na hichi na hichi, au unaonaje? Yes, ndio iko hivyo. Yeah, na kama itakuwa iko perfect zaidi atakwambia hiyo ni sawa. Shika hii, fanya hichi, fanya hichi. Ila kesho fanya hiki na hiki na hiki na hiki mpaka hapa. Yes.
Wewe unaonekana ni mtu fulani very humble, unapenda usawa, unapenda amani, unapenda kusawazisha fresh. Hata umezungumza kwenye interview vizuri sana. Unapoona kwa mfano mikwaruzano kama labda WCB, Harmonize, kuna mashabiki wanahusika wanaongea, au wakati mwingine unaona kabisa vitu vingine vimefika juu, huwa unawaza nini? Kuna kitu unatamani?
Yani siwezi, unajua maisha ya binadamu yako tofauti sana. Unaweza ukajikuta kitu unajenga, kumbe walio wengi wanakuona unabomoa. Yeah, so vipo vitu ambavyo unaweza ukatamani lakini vitaishia tu moyoni. Haviwezi kutoka nje kwa sababu huwezi kujua ukivitoa nje watu watavichukuliaje. Yes, na hata hapa pia siwezi kuongea ninachotamani kwa sababu siwezi kujua nikiongea watu watakichukuliaje. Yeah.
Lakini ushawahi kutamani pengine yeye na kaka yake wasawazishe wakae fresh?
Sasa huko sasa ndo nataka mimi niongee. Mimi sijataka kuzungumzia chochote.
So umerudi Tanzania, umewahi kurudi kwa ajili ya show yako ya Mtwara.
Yeah.
Tutazungumza vizuri sana kuhusiana na show ya Mtwara.
Yeah.
Lakini leo ni mara ya kwanza kukaa na wewe.
Yes.
Ibra, majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Ibrahim Abdalla Isa.
Ibrahim Abdalla Isa.
Yes. Umri wangu mpaka sasa hivi ni nimetimiza mwezi wa 7 miaka 24. Mi babangu ni mkulima na mama ni mkulima pia. Na nilivyozaliwa mwaka niliozaliwa nilizaliwa hapa pia Dar es Salaam kwa sababu babangu na mamangu walikuwa wanatafuta.
Ulizaliwa Dar.
Yeah, so nilizaliwa katika hospitali ya Temeke na nikarudi nikali niko mdogo sana. Nikabahatika kusoma kule japokuwa elimu yangu sio ya kutosheleza hivyo.
Ulishia darasa la 7 au form ngapi?
Darasa la 7.
Darasa la 7.
Yeah. Mamangu alikuwa anamsomesha kakaangu na mimi nakumbuka babangu alitofautiana na mamangu wakati na miezi 8.
Nilivyoambiwa, kwa sababu hapo nilikuwa sijifahamu, sielewi. Kuanzia hapo mpaka kipindi hicho ambacho nilimaliza darasa la 7. So mamangu akaniambia bwana, mimi nitashindwa kweli kwa sababu uwezo sina mwanangu, lakini nilikuwa natamani usome zaidi na zaidi, lakini uwezo sina. Hem, nenda kamwambie babako, labda anaweza akakusaidia ukajiendeleza. So nikamfuata baba nikamwambia, baba akaniambia mimi sina cha kukusaidia, sina hela, niko vibaya mwanangu, na nikamuelewa. So nikaja kuendelea na maisha mengine. So nikafanya kazi ya seremala kwa muda mfupi, lakini mimi nilikuwa napenda sana muziki kwa sababu nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, nikiwa nasoma darasa la pili. So katika maisha yangu yote nilikuwa naamini kabisa kwamba hichi ni kitu ambacho ninacho. Ya, na kitu ambacho kilinifanya nikapenda sana muziki ni kwamba kuna siku nilitokea sokoni, watu wakasema bana, dogo anajua kuimba bana, dogo anajua kuimba. Wakachanga changa hela hivyo wakanipa, wakaniambia bana msanii tuimbie. Sasa kule kupata kwa hela na maisha magumu ambayo nilikuwa napitia, so ndo kulinipa changamoto ya kuamini kwamba hii nayo ni ajira pia. Ya, kwa sababu nilikuwa nikienda nikipata 1000 tunakula, nanunua dagaa napeleka nyumbani. Yes, tunakula, familia yangu inafarijika pia. So nikaona ni moja ya ajira pia.
Ukiwa na miaka mingapi hapo?
Hapo nakumbuka nikiwa na miaka kama 9 hivi. Yes, ni muda sana ya.
Okay, Mtwara nyumbani ni sehemu gani kabisa?
Mtwara nyumbani kabisa ni wilaya Tandahimba, kata ya Rukokoda, kijiji cha Rukokoda.
Rukokoda.
Yes.
Okay. Mama na baba mpaka leo hawajarudiana.
Yeah, hawajarudiana.
Hawajarudiana.
Yes.
Na mko wangapi home?
Kwa baba tuko 5, kwa mama tuko 5 pia. Nazungumzia tuko watoto wawili ambao tumemechi huku na huku. Yani tukitoka kwa mama tukienda kwa baba tunakuwa 5.
Okay.
Tukitoka kwa baba tukirudi kwa mama tunakuwa 5.
Okay.
Yes.
Okay. Na so ulikaa Mtwara na ikawaje mpaka ukaja Dar? Hustle zilikuwaje?
Nakumbuka Dar es Salaam nilishawahi kujaga, lakini sikufanikiwa kwa upande ambao nilikuja, kwa sababu nilikuja mara ya kwanza nikauza CD hivi. Kaona life kama gumu hivi, nikachimba zangu nikarudi zangu nyumbani. Kuna kipindi ikafika kakangu ananiambia bwana njoo huku. Kuna vitu huku kama vinaelekea kukaa sawa. Kuna mtu bwana kanunua kamera. Nakumbuka aliniambiaga alikuwa ni Dola Planet sijui vile. Aliniambia bwana kuna mtu kanunua kamera, inabidi uje waitest hiyo kamera kama inaweza kushuti vizuri katika kiwango kizuri. Kwa hiyo wewe njoo na nyimbo yako, njoo tushuti. Nikamwambia bro, sasa mimi nitashuti nyimbo gani? Akaniambia wewe njoo. Mimi nikamwambia bwana mimi sitaki bwana kuja huko. Akaniambia bwana fanya ima uje. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kaongea na mama kwa sababu kule mamangu alikuwa hayupo na baba tena, so anaishi maisha ya upweke, yani yuko peke yake. Kwa hiyo kujihudumia sometime ilikuwa ni shida, kwa hiyo lazima mimi nitafute kama kijana nipeleke nyumbani mama yangu na wadogo zangu wale. Yeah, so nikafunga safari ya kutoka nyumbani kuja huku, na kuna anko wangu alikuwa ananisaidiaga, anko Duke, akanisaidia kiasi cha nauli kidogo akaniongezea. Anko wangu ambaye alinisaidia aliniongezea kiasi cha nauli, akaniambia bwana mimi nina namba ya Harmonize, lakini kama unaweza ukampigia mkikutana, kama utabahatika kukutana naye utajua wewe, ila namba ni hii hapa. So nikawa nampigia simu lakini anakata simu, na ikawa namtumia message ajibu. Anko akanipigia simu akaniambia bwana ofisi ya Harmonize bwana kumbe iko Sinza. Iko Sinza madukani. Nikaona okay. Sawa. Kwa kuwa anko wangu nilikuwa ni mtu ambaye namuamini sana. Unajua mtu na ambaye unamwamini siku zote akikwambiaga kitu unachukulia ni kama kauli.
Yeah.
Yeah, so mimi nikaichukua kama kauli. So nikaenda ofisini kwa Harmonize kama mwezi na siku kadhaa hivi. Kila siku nikienda nakutana na kina meneja yangu Jose Mipango, na bwana Harmonize kasafiri bwana. Hatujui atarudi lini, mara yuko Italy, mara yuko wapi. So mimi nikawa sichoki, naenda naenda naenda. Kwa kweli sikupata bahati ya kufanikiwa kuingia pale. Kuna siku wakasema kuna mashindano ya Good Talent yalikuwa yako Posta pale Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Nikatoka zangu Buza, nikafika zangu Posta, nikaenda kupanga mstari. Nikaenda nikaimba, wakanambia bwana bado sisi bado hatujaridhika na kipaji chako. Nikarudi tena nikapanga tena mstari, nikaenda tena nikaimba, nikaambiwa bado. Nikarudi tena nikapanga mstari, nikaambiwa bado mara tatu. Nikasema kama ni riziki basi riziki sio ya kwangu. Nikatoka zangu kaka zangu pembeni pale, nimejinamia chini hivi. Simu ikaita bwana. Simu ilivyoita akawa amenipigia simu yule anko ambaye aliniambia bwana studio ya Harmonize iko Sinza madukani. Akaniambia bwana mimi nimejichanga na kiasi hichi hapa, nitamlipa producer. Kwa hiyo wewe hapo ulipo sasa hivi toka hapo Nenda hadi studio kwa Harmonize kwa sababu Harmonize yuko Mtwara. Kwa hiyo ukienda pale utapata nafasi ya kuongea na producer kwa sababu yupo producer. Kwa hiyo nikapata bahati ya kukutana na producer Bonga, ya, nikapata bahati ya kurekodi ngoma. Na wakati na rekodi ngoma nakumbuka alikuja DJ7. Alikuja DJ7 akaisikia akasema, ya, ngoma ni kali sana dogo. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Ibra. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi Buza. Akanisaidia nauli, nakumbuka alinipaga 2000 kwa kipindi kile, kwangu mimi ni kama milioni, na kwa sababu sikuwa na hela ya nauli hata kurudi nyumbani. Nikajitahidi na hiyo hela nikarudi nyumbani. Akaniambia kwamba akifika Harmonize nitajaribu kumconvince asikilize hiyo nyimbo. Nikamwambia sawa, nitashukuru sana bro. Akati niko Buza, nakumbuka ilikuwa mida ya jioni jioni hivi. Nishatoka zangu kufanya mazoezi ya kuimba imba, maana nilikuwa siwezi kukaa bila kwenda kuimba.
Mwaka gani hiyo?
2018 nikapigiwa simu nikaambiwa bwana, wamesema uje kesho asubuhi wakusikilize zaidi, nyimbo yako wameshaisikiliza.
Noma.
Sasa nikakaa ule usiku nikasema sasa huko nisikilize zaidi wanaenda kunisikiliza vipi yani. Nikakaa pale kuanzia saa 1, saa 2, saa ile saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Ndo Harmonize anaingia. Kidogo nilikuwa niko rough kidogo, nilikuwa nimekaa pale. Alinishangaa kiasi kwa sababu ni ofisi ambayo iko smart. Kila mtu anayekuja ofisini anajua kama hapa ni ofisini, alafu mimi nilikuwa niko rough. Unajua ukitoka mtaani. Akapita, nikashindwa hata nimsalimieje, nimwambie bro shikamoo, nimwambieje, kwa nini nikanyosha tu mikono. Yeah, so akapita akafika ofisini akamuulizia meneja wake, meneja akamwambia bwana mimi hao sijui nao, hao ni watu wa muziki huko studio, kwa hiyo labda umuulize Bonga. Akamuuliza akamwambia bwana yule ndo Ibra, yule msanii ambaye umesikiza ngoma yake, so unaweza ukamsikiliza zaidi, labda tumuite. Yeah, so nikaitwa, nikamwambia bwana imba tukusikie. So kwa kweli ilikuwa ni surprise sana, ilikuwa inanifanya moyo unaenda mbio, sijui hata niimbeje. Yeah, so nikajitahidi nikaimba, akaniambia imba vizuri kwa sababu ukiimba ukiogopa nitashindwa kukusaidia, nitajua hujafanya vizuri, kumbe labda kuna kitu kimejificha. So nikajitahidi nikaimba. Nikamwambia bana mimi huku sijamuelewa bana, hebu play beat hapo tusikie anaweza kuimba kwenye beat sasa. Waka play beat nyingine, so nikajitahidi nikaimba pia, akaniambia okay sawa. Basi kuanzia leo huwa unakuja hapa tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuanzia siku ile ndo nikawa nimepata nafasi ya ku join Konde Gang kwa upande, yani ni kama nimekaribishwa ila siko official.
Hamo mwenyewe alisemaje?
Yeye mwenyewe ndo aliniambia hivyo. Yani yeye mwenyewe ndo alitamka kwamba unaweza ukawa unakuja hapa, msumbue Bonga, mimi nakupa producer huyo hapo, vifaa vya kwangu kila kitu. Wewe msumbue tu akurekodie ngoma tusikie, unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho ulichokifanya. So nikamwambia okay. Nikakaa kama siku tatu, naenda nyumbani narudi. Lakini nikafikiria nikaona, unajua kukaa mbali na ndoto yako. Mimi bro, katika maisha ya muziki sijakubaliki hata kidogo kuishi mbali na kitu ambacho nakipenda. Nikamwambia bwana bro, mimi naomba bwana nihamie hapa studio. Akaniambia sasa unahamia hapa utaishi wapi? Nikamwambia bwana mimi wewe niruhusu mimi afu tunaona mimi nitaishi wapi. Akaniambia lakini sio vizuri, unajua mimi ni binadamu, najua ubinadamu ulivyo, sio vizuri kuishi hapa. Nikamwambia wewe niruhusu tu bro, mimi nitaishi. Akaniambia okay sawa, kama mwenyewe umependa hamna shida. So nikaondoka zangu kaenda Buza, nikafungasha virago vyangu, kibegi changu, nikafika zangu studio kwa Harmonize pale kulikuwa na kuna vyumba vinne. So nikaingia kule store nikanyanyua masingboard yale nikapanga vizuri. So ikawa na chili zangu pale.
Acha bana.
Yeah, so nimekaa pale kama mwaka na miezi miwili. Hata pia homa ya mafua pia ilianziaga pale kwa sababu kule store kulikuwa kuna kapeti ile ilikuwa ina vumbi sana. So nilifagia, lakini ile ya ndani ya chini kabisa haikutoka. So mimi hata ukinisikiliza leo, hata nikiimba unasikia kabisa kwamba ndani yake kuna kidogo kama kuna mafua, lakini ni vitu ambavyo vimenifanya nikawa hivi kwa sababu nilikaa pale kwa muda mrefu alafu hapakuwa safe sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu napenda. Yes.
Oh.
Yeah.
Bana, umekaa store mwaka na Hamo alikuwa akija akikuona umelala store ni yako anasemaje?
Yeah. Kuna siku unajua maisha niloishi bro. Unajua pale store baada ya yeye kuniambia bwana fresh ya 100, yeye alikuwa ni mtu ambaye anasafiri safiri sana. Kwa hiyo hakupata bahati sana ya kunishuhudia sana. Kwa pale store maisha yangu yalikuwa ni sina shuka, alafu mto wangu ulikuwa ni kile kibegi ambacho naweka nguo zangu nalala. Kwa kuna siku alirudi, Nakumbuka alirudi, mimi nikaingia studio nikarekodi, nikawasikiliza na walikuwa wanarekodi, lakini mimi nikawa nimechoka, nikasema subiri niende nikapumzike, nikaingia zangu store kule nikalala. Kwa hiyo alivyotoka akasijui alikuwa anazunguka zunguka, akapita upande wa dirishani hivi, akaniona nimelala hivi nimejikunja. Akaniona nimelala nimejikunja. Akanichungulia. Akaniamsha. Akaniambia oya. Nikashtuka. Bro inakuaje? Unajua tena mkubwa tena. Kakushtua mkubwa. Bana bro inakuaje? Bana mdogo wangu hii sehemu sio nzuri sana kuishi. So kuanzia siku ile asubuhi yake akaja ofisini akanichukua, tukaondoka tukaenda nyumbani kwake pale Mbezi Beach. Akaniambia mdogo wangu hii sehemu ya kulala utalala hapo. Akanichukua tukaenda tukafanya shopping, tukanunua manguo. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. So bro ana moyo safi sana. Amenitoa sehemu ambayo sikutegemea kama nitakuja kutoka nikafika hapa. Kwa sababu bro, fikiria sehemu ambayo 1000 ile buku unaifanya kuwa ndo maisha ya siku moja. Yaani unaishi kupitia buku ile ndo maisha yako. Kupe tu kisa kimoja, kuna siku nilienda nikaenda nikapindua makoti Karume alfajiri mapema, nikanyosha mpaka mida ya saa 4, nikasema sasa hivi ndo saa ni muda wa kuingia job. Nikaingia zangu Kariakoo, nikazunguka Kariakoo, nikaingia zangu Posta mpaka kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Sijauza koti hata hili, hata koti moja. So nikawa sina hela kabisa mfukoni, yani sina hata 100. Sijala, sina nauli ya kurudi kutoka Posta kufika Buza. So ikanibidi mimi niamini kwamba sisi wote ni Watanzania na kila ninayemuona hapa ni ndugu yangu. Yeah. Nikamfuata bodaboda mmoja nikamwambia bwana mwanangu mimi nimekwama sana. Akaniuliza umekwama na nini? Nikamwambia bwana nilichokwama nacho nimeuza hii biashara, nimezunguka nayo sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa nimekuja hapa bro, nimekwama. Nataka nisaidie tu nauli ya kutoka hapa kufika nyumbani. Akaniambia mimi mwenyewe hapa nilipo sina chochote. Nikamwambia bro, yaani mimi ninachofia ni kulala nje. Siwezi kulala nje. Yaani kulala nje ni issue nyingine. Wewe baki nayo ya makoti yote. Nipe wewe hela unayojua hii itanifikisha mimi nyumbani. Mwana akaingia mfukoni akanipa buku, akaniambia poa, shika hii hapa mwanangu, fresh pamoja.
Makoti ukamwachia.
Hapana, makoti aliniachia.
Kuna kazi gani nyingine ambazo uliwahi kuzifanya kupambania kombe?
Mimi kazi ambazo nishawahi kufanya ni ufundi seremala, kuuza CD, kuuza makoti.
Okay, ufundi seremala kuanzia lini mpaka lini?
Sikufanya kwa muda mrefu sana. Nafikiri hata kutengeneza stool sikujua. Nilikuwa najua kutengeneza kibubu basi.
Ambao ulifanya kama muda gani hivi?
Nilifanya muda kama wa miezi 6, kama sio miezi 6 5 hivi.
Miezi 6. Mtwara.
Yeah.
Na hiyo ya kuuza makoti ni da.
Yeah.
Ulikuwa unaenda Karume pale sokoni unachukua.
Karume pale sokoni, una gym pale unaenda una point. Unaenda pale Machinga Complex juu pale unanyosha. After hapo unaingia kazi.
Machinga Complex kuna pasi ama?
Yeah, kuna pasi pale za kulipia.
Ah. Okay.
Yeah.
Bei gani kwa nani?
Waga wanafanyaga 200, 400 inategemea.
So ukishachukua koti kule Karume sokoni unakuja unayanyosha kwanza kabla ya kwenda kuyatembeza kuyauza.
Yeah.
Ah, mwanangu. Ulikuwa unajua mpaka sehemu ya kupiga pasi. Ai bana, safi sana. Hongera bana. Na hiyo kazi nyingine ya tatu ya kuuza CD.
CD nilikuwa nachukua Kariakoo, naenda kuzungusha zangu Tabata. Yeah.
CD gani?
Ni CD hizi za season na Bongo Movie.
Ah.
Yes, lakini nilikuwa natembeza kwenye mfuko, zile unabeba kwenye mfuko, nyingine unabeba hapa. Utakuona na kuita bwana una movie fulani bwana nayo bwana namuuzia. Maisha yanaendelea. Yes.
So siku hiyo Harmonize alipokuchukua kukupeleka sasa nyumbani kwake, mkaenda mkafanya shopping. Mlifanya shopping ya nini?
Tulinunua nguo, alinunulia nguo, alinunulia viatu pia.
Kwenye nyumba, alikupa chumba kwenye nyumba yake.
Yes.
Nyumba yake ina vyumba vingapi?
Nyumba yake ana vyumba vingi. Mimi sikubahatika kuikagua sana kwa kipindi hicho.
Yeah.
Niliishi pale nilipokabidhiwa kuishi kwamba wewe hapa ndo unapoishi. So ndo maisha yangu yalikuwa hapo.
Okay. Na mlikuwa mnaishi wenyewe tu wawili nyumba nzima?
Kipindi kile tu kulikuwa watu kama watatu wanne. Nilikuwa namuonaga pale alikuwa anakujaga mfanyakazi. Pia kulikuwa kuna shemela wetu ambaye sasa hivi wako pamoja.
Sara.
Yes, na mwenyewe pia.
Okay.
So ila pale sikukaa muda mrefu sana ndo nikaja kutoka.
Na ulikaa muda gani pale kwake?
Pale sikukaa muda mrefu sana, hata mwezi nadhani haikuchukua. Yeah.
Alikutafutia nyumba sehemu nyingine au ilikuwaje?
Hapana. Konde Boy ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye hakupendaga hata kuniwekaga mbali hivyo yani. Yes. So ndo maana napendaga kusema kwamba amenitoa sehemu ambayo ukimzungumzia Harmonize kwenye upeo wangu, unamzungumzia mtu ambaye ananifundisha maisha ya muziki na maisha ya kawaida. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunikutanisha na mtu ambaye anajua huyu anahitaji nini.
Ilikuwaje sasa mpaka ukaondoka kwake?
Ni maisha tu. Ni maisha, na yeye mwenyewe aliona kwamba sasa hivi inabidi kufanya hichi, akafanya hicho alichokifanya, akaniambia bwana sawa. Nikahamia sehemu ambayo nimehamia, nikawa naishi hapo. So ikafika hatua akaniambia bwana mdogo wangu, da uko uliko kama ni mbali sana, naona kama unajua bwana mtu alipoweka hela, na unajua bwana muziki wangu bwana watu wazuri tena wanapenda sana. Akaniambia bwana huko naona kama mdogo wangu sijui ukapotea bwana, hebu rudi bwana.
Ulienda kupanga wapi?
Mimi nilikuwa naishi Sinza, nilikuwa naishi Sinza pale Vunja Bei kwa mtaa wa nyuma kule, yes.
Baada ya kutoka kwake pale.
Yeah, akaniambia bwana da, sogea bwana uishi karibu na ofisi. Kwa hiyo akanitoa kule akanileta Mbezi, yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unakaa Mbezi.
Yeah, mpaka sasa hivi nakaa Mbezi.
Kuanzia mwaka gani?
Ni juzi juzi tu. Yeah, ni juzi juzi tu.
Ibraah, shukrani sana my brother.
Bana, shukrani sana bro.
Umetisha sana manige.
Yeah.
Shukrani sana bana. Thanks for coming.
Thank you. Thank you bro.